Yesu, wewe ni mzuri e Bwana, wewe ni mzuri Adonai, wewe ni mzuri e Bwana. Hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni wa kuabudiwa tu, wewe ni wa kutukuzwa Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Eligibo. Libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Asante Yahweh, asante Adonai, asante e Bwana, asante mwenye nguvu, asante kwa kutulinda, asante kwa kututunza, asante kwa kutuhifadhi e Bwana. E Yahweh, e Yahweh, utukuzwe wewe, uinuliwe wewe, utukuzwe wewe. Thank you Shama, thank you Adonai, thank you Eligibo. Bwana wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Baba ninakupenda, Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda, Shama tunakupenda, Adonai tunakupenda, Bwana tunakupenda. Asante kwa kutupenda wewe, asante kwa kutuleta umbali huu Yesu. Wewe ndiye rafiki yetu, wewe ndiyo kila kitu kwetu. Baba tunakushukuru, Yesu tunakushukuru. Baba, twende kwa nani? Na kwako kunayo maneno ya uzima. Tukimbilie kwa nani ambaye hata tutaja kwa ubaya, ambaye hata tutangazia madhaifu yetu? Hatuna mahali pengine, tuko tu kwako Bwana, tuko tu kwako Yesu. Wewe unayechukua aibu yetu, wewe ambaye unatufichia aibu zetu. Baba tunakushukuru Yesu, asante Yahweh, asante Adonai, asante mwenye nguvu, asante Bwana, Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yahweh, asante Yahweh. Baba ninalibariki jina lako Yesu, nalibariki jina lako. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Baba ninakushukuru wewe, u mzuri sana Bwana, hakuna wa kufanana na wewe. U mwaminifu sana, hayupo kama wewe Bwana. Ushukuriwe wewe Yesu, ushukuriwe wewe Baba, utukuzwe wewe Baba, uabudiwe wewe Baba, utukuzwe wewe. Thank you Shama, thank you Adonai, thank you Eligibo, my good God, my Father. Baba asante hata kutuleta umbali huu wote, hata kutusaidia siku hizi zote, hata kutulinda siku hizi zote. Bwana, tungeambiwa tutoe fedha kwa ajili ya yale ambayo umetufanyia, wengine tusinge kuwepo, lakini hata mmoja asingeweza hizo gharama, hata mmoja huku duniani asingeweza kulipia hizo fedha, maana hata nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, na wote tulioko ndani yake ni mali yako. Baba, tunajua kwamba hatuna chochote cha kulipa, hatuna lolote Bwana, ila Baba tumekuja na moyo wa shukurani tena. Baba tumekuja na moyo wa shukurani tena. Yesu, tupokee tena. Pokea dhabihu zetu za shukurani, pokea dhabihu zetu za shukurani, pokea dhabihu zetu za shukurani kwa yale uliyoyatenda, kwa yale unayoyatenda, kwa yale utakayoyatenda, hata kwa yale ambayo hautayafanya. Bado pokea shukurani zetu, bado pokea dhabihu zetu, bado pokea Bwana Yesu, pokea dhabihu hizo Bwana, pokea hizo dhabihu Yahweh, pokea hizo dhabihu Shama, pokea hizo dhabihu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba pokea dhabihu zetu. Yesu pokea dhabihu zetu. E Bwana, pokea dhabihu, pokea dhabihu Yahweh, pokea dhabihu Shama, pokea dhabihu Adonai. E Bwana, asante Yahweh, asante Yesu, asante Yesu. Bwana, wewe ni wimbo wangu wa moyo, wewe ni wimbo wangu wa moyo. Hata kama nisingekuwa na kinywa, bado ningekuabudu wewe, bado ningekusifu wewe, bado ningekutukuza wewe. Ewe uliye wimbo wangu, ewe uliye wimbo wangu, wewe uliye kila kitu kwangu, wewe uliye majibu yangu, wewe uliye matuo yangu. Baba ninakuabudu. Yesu ninakuabudu. Vitu vya ndani yangu vikuabudu wewe, mwili wangu kuabudu wewe, viungo vyangu vikuabudu wewe, kila chochote cha kwangu kikuabudu wewe, kilitukuza jina lako, kiliheshimu jina lako, kilitukuza jina lako. Baba ninakuabudu wewe, Bwana ninakuabudu wewe. Asante Yahweh, asante Yesu, asante Bwana, asante Eligibo, asante Adonai.
Baba utukuzwe, Yawe utukuzwe, Yawe utukuzwe wewe, uinuliwe wewe, ushukuriwe wewe. Baba asante, Yawe asante, Shama asante, mwenye nguvu asante. Hakuna kama wewe, hayupo kama wewe, hapata tokea kama wewe. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Yawe. Unayo maneno ya shukurani mbele za Bwana. Unayo maneno ya shukurani Bwana, umetutoa huko kote, hata leo ikiwa ni siku yetu ya sita, bado Bwana uko upande wetu, bado Bwana uko sehemu yetu. Moyo wangu umejaa shukurani, moyo wangu umejaa shukurani katika siku hizi zote Bwana. Hujatupungukia Yesu, hujakaa kimya Bwana, haujatuacha Bwana. Mguu wako hujatoka upande wako, mkono upande wetu, mkono wako hujatoka sehemu yetu. Baba, umekuwa kila kitu kwetu, umekuwa kuingia kwetu na kutoka kwetu, umetusaidia kila upande, umetueneza kila upande. Yesu tunakushukuru Baba, asante Yawe, asante Baba, asante. Moyo wangu Bwana na mtu unaomba naye mahala, Bwana, umejawa shukurani, umejawa shukurani. Ni kweli yako mambo tuliyatamani, lakini hayajatokeza vile ambavyo tulitamani. Yako mambo tuliplani, lakini hayajakuwa kama vile tulivyoyaplani. Bado hayabadilishi nafasi yetu kwako, bado hayabadilishi nafasi yako kwetu. Bwana, tunakuabudu wewe, tunakuheshimu tu wewe, tunakutukuza tu wewe. Yesu asante sana Baba, asante sana Yawe, asante sana mwenye nguvu, ninakushukuru Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako Bwana, na mahali pamoja tunakushukuru kwa ajili yake. Asante kwa namna ambavyo Bwana wewe unatuhudumia kila wakati, wewe unatuhudumia kila saa. Asante Yawe, asante Bwana, asante Yesu, asante Eligibo, Bwana, Yesu, Yesu, Bwana, tuko tena hapa. Bwana, tuko tena hapa. Yesu, tuhudumie tena, tupeleke hatua ingine tena, tupeleke hatua ingine tena, tusogeze kiwango kingine tena, tusogeze kiwango kingine Yawe, tusogeze kiwango kingine, tusaidie wewe tena, tusemeshe wewe tena, tupe maelekezo wewe tena, tupe uelekeo wewe tena, tupe kuenenda tena, tusaidie wewe, tusaidie wewe, tusaidie wewe, tusaidie wewe Bwana, tusaidie wewe Yawe, tusaidie wewe Shama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba asante, Yawe asante, Bwana, Yesu, Bwana, Bwana, libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako. Ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Amen. Sawa, sasa leo ni siku yetu ya sita, na katika siku yetu ya sita leo tutakuwa tukiomba kung'oa kila pando la adui kwenye maisha yako. Kung'oa kila pando la adui kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu. Na tutashughulika sana na maeneo kadha wa kadha kadri ambavyo Bwana atatupeleka, na kila vizuizi, kila mapando, kila chapa, kila ndoto ambazo zimeota sio sawa. Kuna mtu ameota tu ndoto akashangaa ameamka amechoka, kuna mambo yametokea magumu ndani ya ndoto na adui akapanda mambo yake huko. Tunang'oa leo, tunayang'oa ya leo. Haleluya. Adui huwa na tabia ya kupandikiza mapando kwenye maisha ya watu, na sio mpango wa Mungu. Huwa hauwi mpango wa Mungu kwenye hayo mapando. Mapando ya adui ni vitu viovu ambavyo adui anapanda kwenye maisha ya watu. Anaweza kupanda ugonjwa, anaweza kupanda kwenye ndoa, anaweza kupanda kwenye watoto, kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye kazi yako, na kila mahali ambako unaweza kupataja anaweza akapanda hayo mapando. Na mapando ya adui nimekwambia ni mambo maovu, anapanda vitu viovu. Sasa Mungu huwa naye ana mapando yake. Sasa mapando ambayo anapanda Mungu Baba ni mapando mazuri. Huwa anapanda mambo mazuri mazuri tu Yesu. Bwana huwa anapanda mambo mazuri mazuri. Na mapando ya Bwana Yesu ni kukupa mema tu, yanakupatia mema. Kuna mambo ya mema yanazaliwa tu. Sasa utaniuliza, Pastor, how did you know? How sure you are kwamba Bwana huwa anapanda mambo mazuri, Bwana huwa anapanda mambo yaliyo mema? Kitabu cha Yakobo 1:7 Kitabu cha Yakobo 1:7 Bible inasema kila kitolewacho kilicho chema ni kilicho kamili hutoka juu na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili. Maana yake Baba huwa anatoa kilicho kamili na kilicho chema. Kwa hiyo ni uthibitisho ya kwamba Mungu huwa anapanda pando jema. Mungu huwa anapanda mambo mazuri kwenye maisha ya mtu. Mungu huwa anapanda lililo zuri kwenye maisha ya mtu. Mungu huwa anapanda jambo la baraka kwenye maisha ya mtu. Kitabu cha Methali 10:22, Methali 10:22, Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichangamani na huzuni nayo. Oh my good God. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyani na huzuni nayo. Hey, sikiliza mtu wa Mungu, ukweli ni kwamba kuna mambo yanaweza kutokea kwenye maisha yako, kuna vitu vinaweza kutokea kwenye maisha yako na ukafikiria kwamba hivyo vitu hai, ukaona kwamba ndani yake kuna huzuni. Hivyo vitokana na Baba. Usikae mahali pa kutaka kuonea huruma. Baba yangu Pastor Goodluck Kyala anasema ya kwamba usijifariji hapo, usijitie moyo hapo ya kwamba eti mimi ni mapenzi ya Bwana. If it is not good, it is not God. If it is not good, it is not God. Kwa hiyo usikae mahali ambako unaona sio mema, unasikia ni huzuni, unasikia kuchoka, unasikia mambo hayaendi, alafu unasema kuna Mungu hapo. No, if it is not good, it is not God. Kama sio jema, kama sio lenye baraka, kama lina huzuni, hilo sio la Baba. Ukiona lina baraka, jua ni la Baba. Ukiona lina furaha, ujue ni la Baba. Ukiona lina mema, ujue ni la Baba. Bwana ameshajicholea mstari. Mungu ameshajitolea mstari. Hataki kabisa achangamane na huzuni, kwa sababu yeye, hiyo sio identity yake. Hiyo sio identity ya Bwana. Hiyo sio identity ya Mungu. Kwa hiyo ukiona huzuni na kuna baraka, ujue kuna pando ambalo ni la Mungu mwenyewe, lakini kuna pando pia la adui. Haleluya. Kuna pando la Mungu, lakini kuna pando la adui. Sasa ni uthibitisho kabisa kwamba yanayotokea kwa Baba huwa ni mazuri tu. Nimekuonyesha yanayotokea kwa Bwana Yesu, yanayotokea kwa Mungu mwenyewe huwa ni mazuri, huwa ni mema, huwa ni ai kataya basha. Sikia, huwa ni mazuri. Kwani umesahau? Umesahau kitabu cha Yeremia? Yeremia 29 mstari wa 11. Huwa unasemaje? Maana najua mawazo niwazayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hey, katika siku hizi za mwisho Bwana ametarajia, Bwana amekusudia, Bwana ameplani kukuwazia yaliyo mema. Hey, kama jambo sio jema halitokani na Baba. Kama jambo lina huzuni halitokani na Baba. Kama jambo lina maumivu halitokani na Baba. Kama jambo linakutesa halitokani na Baba. Mimi hainisumbui ratiba, umepewa taarifa gani na daktari, hainisumbui kwamba mume wako amebadilika ama mke wako amebadilika. I don't care about it. What I care about it ni kwamba kama halina furaha ndani yake, hilo jambo halitokani na Baba. Na kwa sababu halitokani na Baba, tuko hapa kuling'oa, kwa sababu ndilo andiko la Bwana linasema kila pando ambalo hajapanda Baba yangu litang'olewa. Hatuna namna nyingine, hatuna jinsi nyingine ya kukaa mahali pa kuonewa huruma, ya kutaka tuonewe huruma. Bwana Yesu ameshajitolea mstari, Mungu ameshajitolea mstari ya kwamba kila jambo lenye baraka halina huzuni nayo. Haleluya. Sasa kitabu Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7, Biblia inasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Angalia, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hapa inatuonyesha kabisa wazi ya kwamba there is no fear in you. If you see fear in you, it is not God. Kwa sababu Mungu haikupi hiyo roho ya woga. Ukiona kuna wasiwasi, ukiona kuna mashaka, anza kuangalia hizo ishara kwamba it is not God. Hallelujah.
Mathayo 13:24-28. Mathayo 13:24-28. Bible inasema akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Nataka uwe makini, be careful. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana. Kuna mambo yanaweza kafanana yakaonekana kama ni ya Bwana, lakini lazima ujue kutofautisha. Na ili uweze kutofautisha, nataka ufahamu ya kwamba lazima ndani yako Roho wa Mungu ndani yako anakusaidia kuidentify this is God, this is not God. Hichi ni cha Bwana, hichi sio cha Bwana, ili uweze kutembea kwenye yale Bwana aliyokusudia kwenye maisha yako. Mstari wa 25 anasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Anasema baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana magugu. Ni baadaye. Nataka ulione neno baadaye, manake baadaye ni swala la muda. Unawezekana ukawa miaka 5 kwenye ndoa hujawahi kugombana na mume wako wala mke wako. Una miaka 10, 20 haujagombana, unashangaa tu baadaye muda umefika, mambo yanaweza kutokea mabovu, mambo yanaweza kuwa maovu, mambo yanakuwa ni magumu. Unashangaa uko kazini, ulikuwa unafanya vizuri, ghafla tu bosi wako anageuka, anakuwa mtu kituko cha ajabu. Ni baadaye. Kumbe adui wakati wa usiku alipanda magugu ndani yake. Kwa hiyo baadaye ngano zinapoota unashangaa na magugu yanakuwa ndani yake. Mstari wa 27, watumwa na wenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Adui ndiye aliyetenda hivi. Wakatumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akamwambia, Bwana asema hivi, akamwambia hivi, adui ndiye aliyefanya hivi. No, this is not me. God is saying this is not me. Mume wangu amebadilika, amekuwa ni kituko. Is it God? No, this is not me. Ni adui ndiye aliyepanda. Mke wangu amekuwa ni kituko, amekuwa tu mtu wa ajabu ajabu. Je, ni Bwana amefanya hivyo? No, Baba anasema mimi sio mimi niliyofanya hivyo. Mtoto wangu amekuwa ni ajabu tu, amegeuka, amekuwa na tabia za ovyo. Je, ni Bwana amefanya hivyo? Baba anaulizwa, anasema sio mimi, ni adui ndiye aliyetenda hivi. Na kwa sababu ni adui ndiye aliyefanya hivyo, leo Bwana ametuleta hapa kung'oa kila pando ambalo halijatokana na yeye. Bwana ametuleta hapa kung'oa kila pando ambalo halijatokana na yeye. Kitabu cha Yeremia 1:10, Baba inasema, Yeremia 1:10 inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Weka jina lako hapo. Angalia Maguni, angalia Edwini, angalia Sara, angalia Jessica, angalia Misheto, angalia Emanueli. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo leo tuko hapa kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza kila ila za adui. Alafu tunapanda ya Bwana, alafu tunapanda vya Bwana, alafu tunapanda vya Bwana kwa jina la Yesu. Mstari wetu wa mwisho, Mathayo 15:13. Mathayo 15:13. Bible inasema, akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando ambalo asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haleluya. Huyu ni Bwana Yesu anasema kila pando ambalo hajapanda babangu litang'olewa. Maombi ambayo tunaenda kuyaomba sasa, unaambia Baba, ninang'oa kila pando ambalo litokana na wewe kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu. Nataja maeneo tofauti tofauti ambayo Bwana amekupa. Mwambie Bwana, ninang'oa kila pando. Sikiliza, huwa adui. Baba anasema baadaye ngano ilipoota wakashangaa wakaona na magugu. Unakuja kumuuliza Bwana, imekuwaje hivi? Anasema no, sio mimi, ni Wanamuuliza, je, kupanda yaliyo mema? Anasema sio mimi. Kilichopandishwa hapo ni adui ndio aliyepanda hayo magugu, ni adui ndio aliyepanda. Nisikilize, unawezekana leo una mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kwenye ndoa yako, lakini uone, unaona mambo ni mema, ni sawa, ni Bwana sababu anataka utembee kwenye mema, ila adui anaweza akapanda mabaya, ila adui anaweza akapanda mabaya kwa watoto wako. Ndio maana tuko hapa kung'oa kila pando kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwenye kazi yako. Unashangaa tu mambo yamegeuka. No, haturuhusu adui tulale afu aje apande magugu. Kwa hiyo unang'oa kila pando. Jambo la pili unamwambia Bwana, Jehova, kila roho ya hofu iliyoko ndani yangu ambayo inataka kuzaliwa ndani yangu, hii sio identity yangu, haitokani na wewe, ninaing'oa, ninaikata na haitakuwa fungu langu kwa jina la Yesu. Lakini jambo la mwisho mwambie, Mungu, nazuia kupandwa kwa mapando ya adui kwenye maisha yangu. Kila mapando ya adui hayatapandwa na yaliyopandwa tunayang'oa. Haleluya. Unaweza kanyanyua sauti yako mbele za Bwana. Unaweza kanyanyua sauti yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu. Yesu, tuko tena hapa Bwana. Tuko tena hapa Yesu. Tumekuja hapa Bwana. Tunafahamu ya kwamba ndio wewe umetuelekeza Bwana. Ndio wewe umetuelekeza Yawe. Ndio Bwana umetuelekeza ya kwamba wewe Bwana, kila kitokacho kitolewacho kilichotokana na chema, kila kilicho kamili hutoka juu na ushuka kutoka kwako wewe Baba Mungu wa mianga, na ya kwamba wewe haubadiliki wala wewe sio kigeugeu. Lakini pia kwenye Mithali 10:22 neno lako Bwana limesema ya kwamba baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na huzuni nayo. Hii ni uthibitisho kabisa kwamba yana baraka zote zinatokana na wewe Bwana. Hii ni uthibitisho ya kwamba wewe Bwana ni mzuri. Hii ni uthibitisho ya kwamba wewe Bwana ni mwaminifu. Hii ni uthibitisho ya kwamba wewe Bwana ni mwema. Baba, tumekuja hapa Yawe, kuna mapando ambayo yamegeuka tu, tunashangaa Bwana, wewe uliyepanda ngano, wewe uliyepanda ngano kwenye maisha yetu. Nilikuwa na ndoa nzuri, nilikuwa na watoto wazuri, nilikuwa na familia nzuri, nilikuwa na ndugu wazuri, nilikuwa na kazi nzuri, nilikuwa na biashara nzuri. Ghafla mambo yamegeuka tu Bwana, ghafla mambo yamekuwa ni ajabu ajabu hivi. Nimerudi kuja kugundua ya kwamba Bwana unasema wewe ulipanda mema, wewe ulipanda mema, wewe ulipanda mema. Na tunashangaa tunagundua kumbe ndiye adui alitenda hivi, kumbe ndiye adui alitenda hivi. Kumbe baada ya muda kidogo, wakati tulipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akapanda magugu katikati ya mume wangu, akapanda magugu katikati ya mke wangu, akapanda magugu kwa watoto wangu, akapanda magugu kwenye biashara yangu, akapanda magugu kwenye kazi yangu. Imekuwa ni kituko, naonekana kitu cha ajabu kazini, naonekana kitu cha ajabu kwenye ndoa yangu, naonekana kitu cha ajabu. Bwana, sifurahii ndoa tena, sifurahii ndoa tena. Moyo wangu umekuwa tu ukiumia kwenye ndoa, moyo wangu umekuwa ukiumia kwenye mahusiano haya. Baba, nimekuja hapa Yawe, neno lako limesema kwenye Mathayo 15:13 kwa kwamba Bwana, kila pando aliyopanda Baba yangu wa mbinguni, kila pando asiyopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Baba, tumekuja kwenye kung'oa pando ambalo halitokani na wewe Yesu. Tumekuja kuharibu kila pando ambalo halitokani na wewe Bwana. Tunang'oa kila pando Yesu, tunang'oa kila pando, tunaharibu kila pando, tunaharibu kila pando ambalo halitokani na wewe Bwana. Yamkini bosi wangu amepandiwa magugu ndani yake, ndio maana tumeona kituko, ndio maana tumeona kitu cha ajabu. Ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando Bwana. Yamkini ni ofisi yangu, adui alikuja akapanda magugu, ndio maana tunakuwa ni kitu cha ajabu, ndio maana tunapata hasara, ndio maana hatueleweki, ndio maana tunakuwa vitu vya ajabu. Bwana, ninasimama kwenye zamu yangu, kwenye ofisi yangu, ya kwamba ninasimama kumwombea kuanzia mkurugenzi mpaka ofisa wa kawaida, ya kwamba Bwana, kama kuna pando ambalo halitokani na wewe kwenye ofisi yangu, naling'oa sasa, ninaling'oa sasa, ninaling'oa sasa kila hila za adui kwenye ofisi yangu, kila mipango ya adui kwenye ofisi yangu, kila mipango ya adui. Madam Bwana umeniweka hapa, madam umenikusudia niwe hapa Bwana, ninatumika mimi kama point of contact ya kwamba kugeuza kila jambo. Tumetajwa kama ni watu wa hasara, tumezungumzwa kama ni watu wa hasara, tumegeuka watu wakiangalia Bwana wanasema watu hawa tunaishia tu sehemu fulani. Nimesimama hapa kama kuhani wako, nimesimama hapa kama kuhani Bwana, kugeuza ya kwamba kila pando ambalo lijapanda na wewe kwenye eneo langu la kazi linang'olewa Bwana. Mimi ninatangaza ya kwamba Bwana, hapata kuona mtu mmoja atakayepoteza tena kazi kwa sababu ya kwamba Kiwango cha capital kimepungua. Yawe ninaomba kwamba adui aliyekuja kupanda magugu katikati ya kazi yangu, katikati ya hii kazi ulioniweka, katikati ya ile eneo ambayo umeniweka, niko hapa Bwana kama kuhani wako, niko hapa Bwana kama lango. Maana Bwana kwenye kitabu cha Yeremia 1:10 umesema nimeniweka leo juu ya eneo ambayo umeniweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Nami niko hapa Bwana, ninang'oa, ninaharibu, ninaangamiza kila hila za adui. Bwana, neno lako linasema walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Yesu, ninaomba ya kwamba kama kuna watu ambao tuko nao ofisini, kama kuna watu ambao wamekuja na hila zao ili tuwahakikishe ofisi yetu inakufa, ili wahakikishe kwamba tumepotea, tumeondoka hapa, na Bwana, wana hila ovu, wana hila potofu. Baba, nimekuja, ninang'oa kila pando ambayo tokana na wewe, ninang'oa kila pando ambayo tokana na wewe. Maadamu Bwana nimesimama kwenye hiyo ofisi, nimekuwa sehemu ya hiyo ofisi, Baba, ninatangaza Yesu, ninaamuru ya kwamba yeyote ambaye anatenda kinyume na nguvu zako, yeyote ambaye anahusika na nguvu na kinyume na nguvu zako, ninamng'oa, ninamkata, ninamuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nimewekwa hapa, Yawe, nimewekwa hapa, ninang'oa, ninabomoa, ninaharibu, ninaangamiza. I don't care huyo mtu amekalia kiti cha nafasi gani. I don't care huyo mtu amekaa kwenye position gani. Maadamu hatokani na wewe, maadamu hatokani na wewe, amekuwa ni usumbufu kwenye ofisi yetu. Baba, ninamtoa. Yesu, ninamng'oa. Bwana, ninang'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwenye ofisi yako, kwenye eneo ambalo Bwana amekuweka. Bwana amekuamini hapo. Sikiliza, unapokuja kutoa hesabu mbele za Bwana, atakuuliza alikuweka hapo, alikuweka kwenye hiyo ofisi, alikuweka hapo serikalini, alikuweka hapo sehemu fulani, atataka hesabu yake. Bwana, kwenye eneo langu la biashara kuna mahali Bwana ninafanya ovyo ovyo tu nikifikiri kwamba ninawajibika mimi mwenyewe, kumbe nitatolea hesabu. Baba, ninaomba ya kwamba hiyo biashara ambayo nimefanya biashara, nafanya tu kama kawaida hivi, nachukulia kawaida, naifanyia mzaa, kumbe kuna mapando adui kayapanda ndani yake, sioni faida, sioni raha yake, sioni uzuri wake. Ninang'oa kila pando la adui, ninang'oa kila pando la adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba na mtu huyu mmoja, Bwana Yesu, ninaomba na mtu huyu mmoja ambaye ameconnect kwenye maombi haya. Bwana wangu, Mungu wangu, niko hapa Bwana, kila pando ambayo tokana na wewe, kila pando ambayo tokana na wewe Yesu, ninaomba Yesu, ninaomba Baba, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, kila pando, kila pando Bwana, kila pando Yesu ambalo halitokana na wewe kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote la maisha yangu, ninaling'oa Bwana, ninaling'oa Bwana. Angalia ndoa yangu, tulikuwa watu wazuri, tumefunga ndoa kanisani, lakini tumepoteza ladha ya kuingia ibadani, tumepoteza ladha ya kuingia kanisani, hatutamani ibada tena, hatutamani ibada tena. Bwana, leo tena, leo tena nimekuja kwako, nimegundua ni pando la adui limepandwa kwenye ndoa yangu. Mume wangu hatamani kuingia kanisani tena, wala mke wangu atamani kuwa mtu wa ibada tena. Baba, nimekuja, kila pando lililopandwa na adui Bwana naling'oa leo, ninaling'oa sasa, naliondoa sasa, naliondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nimesimama kama kuhani ya kuomba na mtu huyu mmoja, watoto wake wamekuwa ni usumbufu, wamekuwa ni wasumbufu. Baba, leo neno lako limesema kwenye Isaya, na watoto wako watafundishwa na wewe Bwana, na watoto wangu watafundishwa na wewe Bwana, na mtoto wa mtu huyu naomba naye watafundishwa na wewe Bwana. Watoto wetu Bwana tunawalinda kwenye hatima ya kwako Bwana, tunawafunika kwa damu yako, tunawalinda kwa damu yako, tunawahifadhi kwa damu yako Baba. Kila pando adui ambao amelipanda, amekusudia kulipanda na anakusudia kulipanda hapo in the future, leo tuko hapa tunang'oa kila pando lililopandwa, tunang'oa kila pando ambalo litapandwa, tunang'oa kila pando ambalo linakusudiwa kupandwa. Haitapandwa katikati ya watoto wetu, hata ni watoto wa ovyo Bwana, hawatataja watoto wetu, hawatageuka kuwa mashoga, hawatageuka kuwa ni addicted na madawa ya kulevya, hawatageuka kuwa addicted na wavutaji wa bangi, hawatageuka kuwa ni watoto ambao wanatajwa ni makundi ya ovyo. Baba, nimesimama Yesu, nimesimama. Tunawaita hao watoto kwa majina yao, watoto ambao tumewapata tayari tunao, na wale ambao utatupatia Bwana, na wale ambao wanakuja Yesu, tunawataja mbele zako ya kwamba hakuna adui ambaye atapanda magugu ndani yao, hakuna adui ambaye ataachilia magugu ndani yao. Baba, katika siku yetu ya sita leo tumetamani, tunaomba ya kwamba kila pando ambayo tokana na wewe Bwana ling'olewe, Liharibiwe, livunjwe Bwana, liharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kuna mtu mmoja naomba naye hapa anasema, Bwana, baba yangu amekaa kitandani muda mrefu, ameandikiwa, ameparalyze. Yesu, ninajua kwamba wewe hujawahi kushindwa na jambo, nami ninang'oa hiyo hali ya ugonjwa ndani ya mtu mmoja. Huyo aliye kitandani hapo Bwana, aliyekaa hospitali hapo muda mrefu, aliyewekwa hapo nyumbani muda mrefu, wengine wamekata tamaa, wanatamaa, wanasubiri tu afe, wanasubiri afe. Bwana, niko hapa kung'oa hiyo pando. Bwana, wewe Bwana, sio mpango wako wala sio kusudi lako. Huyo mtu akae hapo kitandani, huyo mtu augua hapo kitandani, ninang'oa hilo pando la ugonjwa, ninang'oa hilo pando la ugonjwa. Hicho kisukari kinasikia neno la Bwana. Hicho kisukari kama kinasikia dawa, maana yake kinaweza kusikia neno la Bwana. Maana ninaituma neno, hiyo pressure ikae nomo, hiyo pressure ikae nomo. Hivyo vidonda vya tumbo vinakaushwa kwa damu ya Yesu, vinakaushwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba huyu mtu ambaye Bwana ameambiwa iwe HIV, ameambiwa na HIV, ameambiwa ana TB, ameambiwa ana kila ugonjwa, ana saratani. Bwana Yesu, niko hapa, ninang'oa kila pando la adui, ninang'oa kila maonezi ya adui kwenye maisha ya mtu mmoja. Ninaharibu Bwana, ninaharibu Yesu, ninaharibu Bwana kila maonezi ya adui, kila maonezi ya adui kwenye maisha yetu. Watu hawa Bwana, kila wakikamata fedha hawaoni faida yake, wanapata hasara. Kila ukishika fedha zinaingia tu kwenye hasara, inatokea tu emergency fulani. Leo Bwana niko hapa, hizo roho ambazo watu wanasemaga kuna chuma ulete, I don't care about it. Nachojua ya kwamba ni adui anakuja kupanda magugu ili mtu astruggle, ili mtu ahangaike. Bwana, ili tunapokuja kuvuna ngano tuchanganye na magugu, tung'oe tu ovyo ovyo. Leo tunang'oa kila pando ambalo litokana na wewe, kila pando ambalo litokana na wewe, kila pando ambalo litokana na wewe. Tunachojua ya kwamba baraka zako Yesu hazichangamani na huzuni ndani yake. Baraka zako Yawe hazichangamani na huzuni. Ndiyo maana Yawe, ndiyo maana Yesu tumekuja tena hapa ya kwamba Bwana, kila pando Yesu, kila pando Yawe, kila pando natangaza ya kwamba linang'olewa, linang'olewa, linang'olewa. Bwana, angalia, kuna mtu mmoja amekaa kwenye vikoba, kila akiingia kikoba hicho anadhulumiwa, anatapeliwa, ameingia kwenye madeni. Bwana, niko hapa, ni adui amepanda hiyo jambo, ni adui ameachilia hilo jambo. Bwana, niko hapa kung'oa, niko hapa kuharibu kila mipando ya adui, niko hapa kuharibu kila mapando ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, Yesu, ninaharibu, Bwana, ninaharibu kila mapando ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba asante, Yesu asante, Yawe asante, Shama asante, kwa maana ndivyo ambavyo inakuwa, kwa maana ndivyo ambavyo inakuwa, ndivyo inavyotokezea ya kwamba mtu huyu mmoja Bwana anatembea kifua mbele, anasema hata sasa ni Ebeneza, hata sasa Mungu amenisaidia, hata sasa Mungu yuko upande wangu, hata sasa Bwana ndiye jibu langu, ndiye jabali langu. Bwana ndiye aliyenisaidia, Bwana ndiye aliyenivusha, Bwana ndiye aliyenisogeza, Bwana ndiye aliyenipokea. Bwana, ninakushukuru Bwana. Sisi sio kama wale wakoma tisa ambao hawakurudi na shukrani. Bwana, tunarudi kwa shukrani. Bwana umesema na itakuwa katika kuomba umejibu na katika kunena umetenda. Bwana, hatuna shaka. Kuna mambo Bwana tunajua ya kwamba kama imani yetu ni ndogo, umesema kwa wanadamu inawezekana isiwezekane, lakini kwako yote yanawezekana. Yote, yote huwa ni yote, yote huwa ni yote. Huyo mwanaume aliyeshindikana, huyo mwanaume aliyebadilika, huyo mwanaume aliyebadilika, leo ninatuma neno lako Bwana, kwa sababu yote yanawezekana. Ninaituma neno lako ageuzwe. Huyu mwanaume amekuwa anarudi nyumbani usiku wa manane, huyu mwanaume amekuwa anarudi usiku wa manane, huyu mwanaume amekuwa wasiliana na mke wake tena, amekuwa na furaha na ndoa, ampigie mke wake tena, haongei naye tena. Leo ninalituma neno lako Bwana likageuze moyo wake, likageuze moyo wake. Huyu mtu, ndoa hii Bwana imegeuzwa, imebadilishwa. Kuna mapando ya adui yamepandwa. I don't care kama ni chakula alichopikiwa mume wangu huko gengeni, I don't care ni chakula alichopikiwa mke wangu huko gengeni, huko kazini, watu wametumia madawa. Maadamu Bwana nimekuja kukata shauri na maelekezo amenipa ya kwamba kila pando lisilopandwa na wewe Bwana huwa linang'olewa. Nimekuja hapa kung'oa kila pando ambalo halijapandwa na wewe Bwana, nimekuja kuharibu kila pando ambalo halijatokana na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, wewe ni wimbo wangu wa moyo. Hata tusingekuwa na kinywa bado tungeimba. Hata usingekuwa na kinywa bado ningekuabudu wewe. Hata nisingekuwa na kinywa bado ningekutukuza wewe. Hata nisingekuwa na kinywa bado ningekuinua wewe. Baba, wewe ni wimbo wetu, wewe ni wimbo wetu. Tunalibariki, tunaliheshimu na kulitukuza jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
E Mungu wangu nisaidie, sababu nimekata tamaa. Maneno ya watu yamenifanya nijione duni, nijione mdhaifu, lakini neno lako lanipa nguvu ya kuendelea mbele. Na wakati huu nikiwa naongea nawe, ni usiku sana Bwana, kwa maana sioni chochote wala sina tumaini, na tena sina furaha. Ninasubiri asubuhi ifike haraka ili furaha irejee, sababu umesema furaha yako yaja asubuhi, na tena umesema furaha yako hiyo ndiyo nguvu yangu. Wewe ni wimbo wangu wa moyo na sio wa kinywa. Ah, hata kama nisingekuwa na kinywa bado ningeimba. Ah, siku ya kunitua mzigo mzito Bwana imefika, siku ya kunifuta machozi ya uchungu Bwana imefika. Lakini atakapotoka machozi ya furaha Bwana usiyafute, maana nitafurahi kuyaona yakitoka machoni pangu, kwa maana ni ishara ya ushindi utokao katika mkono.